Kujadiliana mambo ambayo yanahusiana uzima wa milele. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisheni tunapojadiliana na ndugu zetu Waislamu ambao kidogo wamebakisha kidogo tu waweze kubatizwa, na najua kuna wengine washabatizwa kisirisiri. Najua kuna watu usiku Waislamu, mchana wa Kristo, tunawajua. Sasa nafikiri kwa sababu ya muda, alafu dakika 15 mwenyekiti, tunajadiliana kuhusiana ni ipi dini ambayo wanadamu wanahitaji kufuata ili waweze kupata uzima wa milele. Na dini ni njia Mungu ambayo ameiweka ili wanadamu watakapoifuata wamrejee yeye. Kwa hivyo tunataka kuangalia leo, je, ni Uislamu au ni Ukristo? Na vitabu vitasema yale ambayo tutakuwa tunanukuu. Kwa hivyo hebu nisomee kitabu cha 16:25, kitabu cha Methali. Methali 16:25 kama sijakosea. Biblia nilikwambia itakutesa.
16
25.
16:25 Biblia inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Ndio. Kumbe kuna njia ambayo huenda inaonekana iko sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake
lakini mwisho wa njia hii, kumbe njia yake mwisho wake au hatima yake ni njia ya mauti.
ni njia za mauti.
Kwa hivyo huenda madini mengi ambayo tunayashuhudia humu duniani leo hii, ukiwemo Uislamu, Ukristo na madini mengi tu ambayo tunayajua. Kwa hivyo huenda kuna ambayo unaona kwamba iko sawa, lakini hatima yake ni mauti. Na ili tuepuke mauti haya, ni sharti tutafute njia ambayo ni sawa, ambayo inamwelekea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu aliweka njia hii ili wanadamu ambao wamepotea waweze kuifuata, waweze kupata uzima wa milele. Mwalimu upo?
Naam, nipo.
Naam. Kwa hivyo hiyo ndiyo iliyo kauli. Hebu nisomee Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6 nalipata.
Ndiyo. Aha.
4:6 Ayubu inasema hivi, 4:6: Je, dini yako isiyo mataraja
Inasema nini? Je, dini yako sio mataraja?
yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Ndiyo. Nini? Kumbe Ayubu anatuambia dini yako sio hayo mataraja yako. Sawa eh?
Naam.
Alafu anasema pia ni njia ambayo inakupatia tumaini. Kwa hivyo dini kwa mujibu wa Biblia ni njia. Kwa hivyo njia hii ndio tunaitafuta, au dini hii ndio tunatafuta, ambayo ni ipi wanadamu wanafaa kufuata ili waweze kufikia Mola wao.
Naam.
Hebu tuangalie Qur'ani kidogo inatupatia tafsiri gani ya dini. 3:99.
99. 99 ngapi?
3:99.
3:99.
Ili mtu akuja kuuliza nyinyi mna dini, ndiye anapata kamili tunayo.
Haya, 3:99 Quran inasema hivi, 3:99.
Ndio. Aha. Naam. Ndio.
Haya, inasema, sema Mwenyezi Mungu amesema kweli.
Sema. Aha.
Basi
3:99.
3:99, samahani.
Naam.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema. Enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu
Kwa nini? Yani ni swali linaulizwa wale ambao walitangulia, ambao walipewa kitabu ya Qur'ani na watambua kama Wayahudi na Wakristo. Alafu inauliza mbona mnawazuilia watu?
na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu
Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani dini ni sawia na nini?
na njia.
Na njia. Na haya mambo yote waliyotoa katika kitabu cha ya Ayubu.
Ayubu.
Sawa eh?
Naam.
Kwa hivyo hayo mambo iko sawa. Kwa hivyo tunaona kwamba dini ni njia na njia pia ni dini.
Naam.
Lakini hii ni kwa mujibu wa vitabu.
Ni kweli.
Lakini usiende pale Likoni Road ukasema pia ni dini. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Kama mwingine alikuwa anasema mwanakondoo Na tafsiri zake.
Haya. Haya.
Kwa hivyo tunaona kwamba kwa mujibu wa vitabu dini ni sawia na njia.
Naam. Naam.
Sawa eh?
Naam.
Kwa hivyo sasa tunafaa kujiuliza, je, Wakristo wana njia na Waislamu wana njia yenyewe? Sawa mwalimu eh?
Naam.
Kwa hivyo hapo ndio tunakita mizizi.
Hakika.
61:9 kitabu cha Qur'ani. Sasa tuingie kwenye Qur'ani kidogo, alafu dakika zingine 5 tuangalie, je, Wakristo wana njia na Waislamu je wanayo? Na kama wanayo inawapeleka wapi? Haya, na 1 aya 9.
61 aya ya 9 Quran
Ndio. Aha.
inasema hivi, 61 mstari wa 9, enyi mlioamini.
Aha. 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 61:9.
Inasema samahani, yeye ndiye aliyemtuma,
Ndio. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza kuwa yeye ndiye aliyemtuma, ndiyo, mtume wake,
aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki,
kwa uongofu, kwamba Muhammad ametumwa kwa uongofu na dini ya haki, ili
ili kuifanya ishinde dini zote.
tulia. Kwa hivyo Muhammad ametumwa na dini fulani ili iweze kushinda nini?
Dini zote.
Kwa hivyo Muhammad amekuja, sawa mwalimu eh?
Naam.
Na alipokuja kulikuwa na dini.
Naam.
Sasa kazi ya Muhammad kutumwa, aliletwa ili kupinga hizi dini zingine ili aweze kuzishinda.
Aha.
Sasa hivyo kulikuweko na dini, sawa mwalimu eh?
Naam. Naam.
Alafu sasa Muhammad akaletewa ingine, akuje lengo la hii dini ni kuja kupinga zile zingine.
Naam. Haya.
Lakini kabla apewe hii dini alikuwa mtu aina gani? 42:52 Qur'ani. Na 2:52.
42:52 Quran.
Ndio.
52 naipata.
Naam.
Aya inasema hivi 52.
Ndio.
Ni namna hivi tumekufunulia wahai kwa amri yetu.
Kwa hivyo na namna hivi tumekufunulia wahai kwa amri yetu.
Ulikuwa hujui kitabu
Yaani Muhammad hakuwa anajua kitabu ni nini,
ni nini wala imani,
wala imani hakuwa nayo.
lakini tumefanya kitabu hiki
Ndio. Tumefanya Qur'ani hii.
ni nuru ambayo kwa nuru hiyo tunamuongoza tumtakaye katika waja wetu.
Ndio. Haya, tulia. Kwa hivyo nuru hii aliyopewa kumbe ndiye analetewa ili kupinga wale waliotangulia.
Naam.
Sasa wale waliotangulia ni akina nani? 2:62 Qur'ani.
2:62.
Ndio.
2:62 Quran.
Aha.
Haya. 2:62.
Naam.
Naisoma. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Mtume Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
Akina nani? Akina nani hao? Ni Mayahudi. Aha. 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 Ndio. Na nani? Ndio. Basi. Haya, tulia. Kwa hivyo mwalimu, tumeona walioamini mitume wa zamani huko wametajwa.
Naam.
Kuna Wayahudi, Wakristo na Wasabai.
Wakristo Wasabai.
Hebu soma maelezo yake hapo.
Maelezo yake, muradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni ya siku ya kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Kiama. Ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
na siku ya mwisho na kufanya amali njema, na
Ndio. Na hili ndio.
hili halihusikani na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa,
Na kina nani? Zilizo hizo zilizotajwa ni gani?
Ukristo na Usabai.
Basi na Wayahudi. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Kumbe hizo dini zilikuwepo na Mungu wa Allah anazitambua, sawa eh?
Naam. Naam.
Lakini Muhammad akaja na ingine, akaja akawaambia hapana, yani akawaritadisha. 12:20.
12:20 Quran.
Ndio.
Aya 12:20.
Aha.
Aya naipata.
Safi.
12:20 mwalimu. Haya ndiyo hii hapa.
Msomee maelezo yake muda.
Aya 20 maelezo yake yanasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Ndio. Ndio. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
nani? Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aliyekuja na dini hii ni nani?
Muhammad.
Ni Muhammad. Kwa hivyo wao wasije wakatuambia ni Mungu.
Naam.
Sasa Muhammad alipokuja nayo akawaambia Waislamu hivi 3:19 Qur'ani.
Naam. 3:19 Qur'an.
Ndio.
Haya, Muhammad anawaambia hivi 3:19 Qur'an. Haya, 3:19 mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi 19, bila shaka,
Bila ndio. Sasa Muhammad amepatiwa dini, amekuja na dini, alafu anasema aje?
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini ndio ni nini? Lakini nani alikuja nayo?
Muhammad ni ya Mungu.
Alafu anatuambia ni ya nani? Basi sasa hii ndio mambo kidogo Waislamu watakuja watufundishe. Je, alikuwa juu kitabu?
Naam, hakika
Sawa eh? Alafu kisha akasema ameletwa ili aweze kushinda dini zote.
dini zote.
Sawa eh?
Naam,
Na hizo dini zote tumeziona.
naam,
Na yeye amekuja na Uislamu. Hizo ni Qur'ani, sijatoa hata Biblia.
ndiyo, hiyo ni Qur'an.
Sawa eh?
Naam,
Basi kwa hivyo tuachie hapo. Dakika ngapi chairman? Dakika 5 eh? Nashukuru. Kwa hivyo tuangalie upande wa Biblia kidogo. Je, Wakristo wana njia?
haya, naam, aha,
Maana tumeshaona dini ni njia.
aha, naam.
Sawa mwalimu eh? 14:6 kitabu cha Yohana.
14:6 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na nini?
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Maliza. Mtu haji kwa Baba ili uende kwa Mungu, ni sharti uwe na njia ambayo ni nani?
Naam, Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hivi bila Yesu, taratibu, ili uwe na Yesu.
Naam.
Ukisema yangu ni kumaanisha wewe unaenda na unapokea yake unaenda, lakini ni sharti uwe na nani?
Haya. Na Yesu.
Yesu, si njia yangu, sawa eh?
Naam, naam.
Maana yeye ndiyo njia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Kwa hivyo Waislamu pia kuja tusaidie kama Uislamu kweli ni njia ya kweli na uzima.
Amina. Haki. Naam.
Kwa sababu gani?
Akweli.
Yeremia 21 aya 8.
Yeremia 21 aya ya 8.
Ndiyo.
Kitabu cha Yeremia 26, 29,
Naam. Hapana, 21:8.
21:8.
Ndiyo.
Yeremia. Aya inasema hivi, Yeremia 21 aya yake ni ya 8.
Aya 8. Ndiyo.
Aya inasema hivi kidogo.
Inasemaje? Ndiyo.
Inasema Yeremia 21 mstari wa 8, nao waambie watu hawa,
Bwana Mungu. Sasa Biblia inatushurutisha, inatuambia tuambie watu hawa Waislamu, ndiyo.
Bwana asema hivi, tazama, naweka mbele yenu njia ya uzima
Bwana Mungu asema hivi, tazama, anaweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti.
na njia ya mauti. Yeye atakayekaa katika mji huu atakufa kwa upanga, kwa njaa na kwa tauni.
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo Mungu ameweka njia mbili, ya uzima na ya mauti.
Naam, na ya mauti. Naam,
Kwa hivyo Waislamu kama wanatangazia dini yao, watu hupatia kwa maandiko, Uislamu ni dini ya uzima, yaani dini ya uzima, sawa eh?
naam, naam, ya uzima. Naam, haya ya uzima.
Sio iliyonyooka, sawa eh? Ya uzima.
Naam,
Kwa sababu Yesu amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
na uzima. Ya mimi.
Kwa hivyo hiyo ndiyo iliyo kauli. Sasa je, Yesu wewe unatambua kulikuweko na Wakristo ama watu wanaokufuata wanaitwa vipi? 9:41 kitabu cha Marko.
9:41 Mariko.
Ndio.
9:41 Marko.
Naam.
Marko mtakatifu 9:41 inasema,
Sana.
Kwa kuwa yeyote, ndiyo
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Yesu anatangaza, anasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa.
Kristo,
Kwa hivyo Yesu anatambua kuna watu wa basi.
Kristo.
Kwa hivyo Yesu anatambua watu wa Kristo, na Wakristo imani yao imeanzishwa na nani?
Na
12:2 kitabu cha Waebrania 12:2 tunapomalizia malizia.
Waibrania 12:2.
Naam.
Waibrania. Aya, dakika ni moja. Yusufu anasema
Kulingana na saa ya Yusufu ya Mchina 12:2.
aya 12:2.
Ndio.
Waibrania 12:2, mwalimu naipata.
Tukimtazamia
Inasema 12:2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kukamilisha imani yetu.
mwenye ndio nini? Basi kwa hivyo Yesu ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Wa imani yetu.
Kwa hivyo na yeye alikuweko tangu milele, na alipokuja alikuja kutafuta washiriki kama kina Wambugu. Aya 23.
23 pale pale Waibrania 12:23 inasema, na Yesu mjumbe
Ndio. Ndio. 23 hapo hapo aya 23.
12:23 nasoma hapo mwalimu, inasema mkutano mkuu, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni,
Ndio. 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 Walio kwa hivyo watu ambao wanaingia kanisani ni Waislamu ama Wakristo?
wa Kristo mbinguni.
Na majina yao yameandikwa wapi? Basi kwa hivyo nipatie jina hata moja la Muislamu mbinguni, mimi naenda msikitini leo.
Okay,
Sahihi.
Haya.
asante mwalimu, masaa yako yameisha. Okay, asante, twashukuru kwa mwalimu Titus kwa kuweza kuweka mada, na kwa hivyo wakati huu twamkaribisha mwalimu Yusufu na ndivyo naye aweze. Okay, asante.
Haya, umepunguza wewe. Hiyo kitu ilikuwa imesetiwa tayari. Sawa, 1 2. Sisi tumezoea sauti ukiguruma hivi makuguru yote yanapuruka. Hii vitu kidogo kidogo hapa. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama mada iliyoko hapa juu ya meza ni kuhusiana kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli ama ipi dini itakayotufikisha kwa Mwenyezi Mungu? Nimeweza kumsikiliza Mwalimu Titus, sijui nitamuita mwalimu ama nitamuita nani, maana hicho kiwango mimi namtoa ndani yake, kwa sababu for 15 minutes nisubiri anitolee andiko Ukristo dini ya Mungu, but katika mazungumzo yake katika dakika 15 amezungumzia Wakristo, sio Ukristo. Maandiko yake yote hakuna andiko alitoa inataja Ukristo kama dini. Na leo Biblia ikitoa neno Ukristo, mimi nabatizwa hapa hapa, na hii maji hapa, hii iko hapa ndani. Ndani ya Biblia kukipatikana neno Ukristo, kwa sababu katika mada yake yote amezungumzia Wakristo, alafu akawa na kashifa Waislamu. Sasa sijui kama tutatengeneza mada kesho tuzungumzie kati ya Waislamu na Wakristo, nani atarithi ufalme uzima wa milele? Maana nimesikia akiuliza mambo ya uzima wa milele, kwa sababu mada ya leo sio Waislamu na Wakristo. Mada ya leo ni Uislamu na Ukristo. Waislamu watu, Wakristo watu. Ukristo dini, Uislamu dini. Ipi ya kweli ama ipi ya Mungu? Hiyo ndiyo mada. Na point ya tatu.
Nimegundua kwamba Wakristo kama watu wakiongozwa na mwalimu wao Titus hawana dini. Dini yao ni kukosoa dini ya wengine. Ama umesikiaje msomaji?
Kabisa, inaonekana hivyo mwalimu.
Amekuja Muhammad ndiye akaleta Uislamu. Muhammad akileta huo Uislamu kulikuwa na dini zingine, ndio maana Muhammad alikuja kushinda hizo dini.
Zingine.
Sasa namtia shughuli hapa, nampa vitu ambavyo havielewi. Qur'ani Suratul Tauba 9:32 twende mpaka 34. Sikiliza hiyo, sikukwambia uwe Mkristo. Teremka chini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu kwanza anatueleza kuhusiana na watu kama hawa Sabato wote wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao.
kwa vinywa vyao,
Uislamu sio dini, kwa mdomo tu. Teremka chini.
lakini Mwenyezi
Lakini
Mungu amekataa isipokuwa kuitimiza nuru yake,
Mwenyezi Mungu amekataa isipokuwa atimize Uislamu, yani nuru yake. Teremka chini.
ijapokuwa makafiri wanachukia tu sana, hawataki.
Watafanya nini? Hawataki. Teremka chini.
Yeye ndiye aliyemleta mtume wake
Yeye, sikiliza vitu sasa. Yeye ndiye aliyemleta mtume wake kwa uongofu
kwa uongofu na dini ya haki
na sio dini tu, bali ya haki. Yaani hii si dini tu hivi hivi. Unakunywa chai alafu unaniangalia vibaya. Teremka chini.
ili aijalie kushinda dini hii dini zote, ijapokuwa
Ili aijalie, ndio kuijalie shida dini zote, si kumaanisha ilikuta dini zingine ama imekuja baada ya dini zingine. Dini zote zitakazokuja zitashindwa na Uislamu. Teremka chini. Ndio.
watachukia hao washirikina.
Japokuwa washirikina watachukia. Uhondo zaidi. Teremka chini.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anatugeukia waumini, kina Chirungenge hapa, kina Yahya. Allah anawajuza kitu fulani hapa, anasema enyi mlioamini.
wengi katika makasisi,
Wengi katika makasisi hao unaona hapa, tunaambiwa mambo yao. Wengi katika makasisi, huyu kwanza mmoja. Teremka chini.
wanavyuoni
Wanavuo vioni wa Mayahudi,
na Mayahudi na Wamanasara
yaani wanavyuoni wa Mayahudi na Wakristo, yaani hawa makasisi wa Kiyahudi na kina Gerison na makasisi wa Kikristo kina Titus. Teremka chini.
na watawa wao
Na watawa wao, yani wale wanasema wao wanamcha Mungu, wameokoka, Yesu ni Bwana. Teremka chini.
wanakula mali za watu kwa batili
Mnajuzwa haya na Allah, sio mimi. Wanakula mali za watu kwa batili
na kuwazuia njia
na kuwazuilia njia ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu, na wale wakusanyao dhahabu
Tulia. Kumbe wao wanakula mali kwa batili na kuzuilia watu na dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Pale pale alipotoka mwenyewe 3:19 Qur'ani. Ipatikane moja kama hiyo, inue Ukristo, useme Ukristo dini ya Mungu ama Ukristo dini ya haki, mimi nabatizwa hapa hapa. Teremka chini.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki ni nini? Kwa hivyo ukitaka haki ufuate nini?
Ufuate Uislamu.
Ukikataa Uislamu, fatwa ama Mungu atakufanya nini? 3:85 Qur'ani.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka ukienda dini itale yangi Islamu, waman yabtaghi ghaira Islama dina, wewe ukipenda dini sio ya Kiislamu, ndio hao makasisi wanaanza kuingia, haitakubaliwa kwake na
haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
atakuwa katika hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo wewe ukipata dini na hiyo dini ikawa sio ya Kiislamu, haitokubaliwa kwako, na wewe ahera utakuwa na hasara kubwa kabisa. Msomaji kaja kusema Wakristo watapata thawabu.
Mwalimu,
Kuna Hapo anapata kweli 2:62. Maliza andiko, alisoma nusu akafurahisha Wasabato. Teremka chini.
2:62 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Ndio.
Katika walioamini mitume ya zamani huko
Alafu huku kweli hakuna ma 52. Teremka chini. Na katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao
na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
na atakaamini siku ya mwisho akafanya vitendo vizuri,
hao kumbe sharti ya Mkristo kupata pepo ni amini anavyosema nani?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bila kuamini Muhammad, Mkristo hawezi pata nini?
hawezi pata thawabu.
Mbona ukuambia hivyo? Ushindwe katika jina lako.
Rivasaika.
Msomaji, hii dini ni dini ya nani?
Mwalimu
Msomaji, twende Qur'ani 42:13.
42:13, 42
Ndio 42:13.
42:13 inasema mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Wengine wasiulize, oh, mbona walimu wa Kiislamu wanakunywa chai hatupatie hao wa Kikristo? Hao hawakunywaji hawa. Hawakunywi majani chai hawa. So usije ukauliza mbona sisi sio hawakunywi hawa, labda waletewe maji ya dimu na sijui tutawatolea wapi. Teremka chini.
Ama ile chai ya maharagwe.
Ile chai ya maharagwe, chai inaitwa soya. Yaani wao wanakunywa chai baadaye iwekwe majani na iwekwe maharagwe. Hatari. Teremka chini, hata nyama hawakuli, wanakula maharagwe. Teremka chini.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Amekupeni Mwenyezi Mungu ametupatia sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, na ndio kafunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na tuliokufunulia wewe
Teremka chini.
na tuliowahusia Ibrahimu,
Na ndio sheria kausiwa Ibrahimu, Musa na Isa, yani Bwana Yesu, ukwamba wasimamishe dini.
Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa hivyo manabii wote walipewa sheria moja ya dini ambayo ni sheria ya Uislamu. Ndio unakuta Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa msomaji.
Mwalimu
Wakisikia Yesu alikuwa Muislamu wanaumwa, ndivyo hivyo hivyo tu, kubalini tu yaishe. Kwa sababu Yesu wakati anazaliwa hakuna hata kanisa moja duniani. Zama za Yesu akizaliwa, rudi katika historia, hakuna hata kanisa moja duniani. Kwani kanisa ya kwanza gani? Kanisa ya kwanza ya Katoliki inaitwa St. Peter's. Zingine nyinyi mkaprotest, G. White akaanzisha yake, akaja na wengi tu wakaanzisha nyingi tu. Wakati Yesu hayuko duniani. Yesu akiwa duniani kulikuwa na Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas, anajua Timotheo anatabasamu, anaelewa alitoka huko, lakini anajua amepotea. Baitul Muqaddas ni hekalu takatifu iliyoko wapi? Kule Palestine, ama ni mpaka saa hii ni msikiti. Hata kuna wengi wamesilimu baada ya kugundua kwamba Baitul Muqaddas mpaka saa hii ni msikiti. Kanisa ni St. Peter's. So wakati wa Yesu hakuna hizo vitu. Yesu aliishi kuingia kwa msikiti. Kwani tunabisha? Maandiko yako wazi, msomaji. Hiyo Biblia yao ya SDA hapo, ile 16 Luka waje wafute.
Hapa 4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Teremka chini. Inasema nini? Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Hiyo iko na tafsiri ya maneno magumu.
Ya Sabato ikosi mwalimu,
Haiwezi kosa
lazima iwe nayo.
hata iwe ama hata ikawa ni gani, zote unajua Biblia ni moja tu.
Labda tu ile ya Timotheo alikata maelezo, lakini bado hiyo haiko nayo.
Hiyo iko inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi mwalimu kidogo ameichana chana, lakini maana yake ni sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo obvious hauwezi sikia sinagogi kanisa ya Wayahudi, kwa sababu wale Wayahudi waliokuwa kabila ya Wayahudi iliingia misikitini, maana ndio misikiti ilikuwa tangu zamani za kale. Japokuwa utasikia mwingine atasema, oh, Musa alikuwa na kanisa jangwani.
Kanisa inayotajwa pale jangwani ni eklesia, maana yake kusanyiko, sio kanisa zile ambazo tunaziona za siku hizi, zile tunasema kanisa litajengwa na kina nani, iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina mama, na ndio unaona zimejengwa hapa Ruben Bigi. Msomaji, Mungu anasema nini?
Mwalimu,
Hii dini aliyetupatia dini ya Uislamu kuwa dini nani? 5:3 sehemu yetu Qur'ani.
5:3 inasema hivi
Ehe. Ndiyo mimi nasubiri na nitaketi pale. Sawa zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini. Mimi nasubiri walimu wa Kikristo watutolee Ukristo dini hapa. Alafu muone Titus amemaliza maneno. Kwanza amemaliza maneno, amefanya manabii wote wale wa nyuma hawana dini. Kwa sababu andiko aliyomalizia nalo amesema Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wa imani.
yao
Kwa hivyo imani yao wao wanaamini imeanzishwa na nani?
Yesu Kristo
Ina maana Musa alikuwa hana imani ya kina nani?
ya kina Titus.
Daudi,
Hivyo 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 mwalimu.
Ibrahimu, wote manabii hawana imani ya hawa. Mwenye kuanzisha imani yao kulingana na wao ni Yesu
Kweli huyu Titus ni virus
kabisa, anaharibu maneno.
sana huyu.
Teremka chini.
Mwalimu, inasema leo nimekamilishieni dini yenu
Ndio leo nimekukamilishieni dini yenu na nimewatimizia neema yangu.
na kutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni
Mungu anatupendelea Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Uislamu. Kumbe dini yetu ambaye ametuchagulia na akatupendelea ni nani?
Mwenyezi Mungu
22:78 Qur'ani. Zije haya kama hizi, ije tuoneshe Ukristo hivi, tubatizwe hapa. Tufunge ile msikiti tuweke msalaba kubwa pale. Teremka chini.
Inasema hivi 22,
Inasema nini? 22:78 Qur'ani.
naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Dini. Aha. Aha.
Yeye alikuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Aha. Nayo.
Nayo dini hii ni mila baba yenu Ibrahim.
Aha. Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu kina nani? Aha. Koguo ithuĩ twetirwo Ithĩramu kumagia nginya mabuku ma tene na kũu. Teremka chini.
Nazidi kusema na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo.
Ndio. Mmeitwa. Kwa hivyo sisi tumeitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani huko, na manabii, imani yetu haijaanzishwa, yetu imeanzishwa na Mungu. Akawa Muislamu wa kwanza ni nani? 2:213 Qur'ani, huyo hapo 13 Qur'ani.
213 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim,
30 minutes, 15 minutes unalalamika, badala utupatie Ukristo dini tuokoke. Teremka chini.
watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakaitilafiana.
kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema.
na waonyao.
Kumbe hii dini Muislamu wa kwanza ni Adam, na tena sisi wenyewe tumeubiwa katika maumbile ya hii dini. Msomaji, 30:30 Qur'ani. Na ndio unakuta pasta hata akiwa na mke akiona kamepita hivyo anaangalia hivi, kwa sababu ako na maumbile ya dini. Tena sio Ukristo, maana Ukristo ni one man one wife. Mungu ameumba wanawake wengi, wewe pasta unataka kukaa na mwanamke mmoja, ndio nini sasa? Hatari. Teremka chini.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Ndio. Na hapo dakika mbili zatosha kumfuta faida. Teremka chini.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu,
Ndio. Ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu,
yaani dini hii ya Kiislamu
yaani dini hii ya Kiislamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu
Kumbe Uislamu unawafikiana barabara na umbo la nani?
la binadamu Mwenyezi Mungu.
Ndio nakuta Waislamu wanaoa wake wangapi?
Wawili, watatu, wanne kabisa mwalimu.
Wanne, si ndio? Mungu katika dunia ameumba wanawake wakiwa wengi kuliko nini?
Wanaume
Wakristo wanaoa wangapi?
kamoja tu mwalimu,
Hiyo ni maumbile ya nani? Na hata akichukua moja
mipango ya kando mingi tu.
ni vile naona hakuna hapa. Ungekuwa ukiwaona wengine hata washalala. Kiangalia Joyce hapa.
Kweli Uislamu ndio dini ya kweli, inakubaliana mpaka na maumbile ya mwanadamu, inakubaliana na kila kitu. Na ukifuata Ukristo ujue mambo yako yameharibika. 5:14 Qur'ani, na komea hapo.
5:14 Qur'an.
Qur'ani. Mimi sina kifua. Wewe umeniona kwa Biblia?
Sijakuona mwalimu.
Sina kifua hapa, nikueleza Uislamu tu vizuri ndani ya Qur'ani, kwa sababu Uislamu ni dini iko wazi. Teremka chini.
Hata sio vizuri mwalimu ukiwa na kifua. Itakuwa mtihani.
Hatari wewe umeharibikiwa ushindwe. Teremka chini.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, wao wenyewe ndio wanasema wao ni Wakristo.
tulichukua ahadi kwao,
Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwao.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughudha mpaka siku ya Kiyama.
nini? Hawezi elewana wenyewe kwa wenyewe, bana sio dini, huku wanapigana na kule kule pigana na huko na huko na unaelewa tu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, asante. Asante, twashukuru Mwalimu Yusufu kwa kuweza kuendeleza mada katika njia ya uzuri na utaratibu wa hekima. Wakati huu tumpatia mwalimu wa Kikristo dakika 10 naye atuendeleze mada katika dakika hizo zingine 10. Asante, karibu.
Jamaa nafikiri alikuwa nafikiri wenzako atamalizia chai.
Mwalimu.
Aka
Mwalimu sasa unataka kufundisha nini na amemaliza mada?
naam. Yeye alimaliza, ndio sababu namshukuru sana.
Amesema Wakristo ndio huwa na mke.
Mmoja.
Adamu alikuwa na wangapi?
Sasa hapo. Alafu kisha anamsingazia alikuwa Muislamu.
Yaani wewe kamaliza mada kisirisiri.
Mimi nakwambia alihofia chai.
Ala.
Ndio hiyo. Alafu kisha mwalimu akamalizia kusema kwamba tunajiita Wakristo.
Ah. Naam. Naam.
Sasa yeye anafikiri Korani hajaisoma.
Ehe.
43:31 maelezo yake.
45 ngapi mwalimu?
43:31.
43.
Kama sijakosea nafikiri.
43 31 maelezo.
31 maelezo. Ndio.
Hii hapa ameikamata. Basi hayo ndiyo walionayo wanadamu.
Basi kama hawa hata sisi
Hata sisi tunaojiita Waislamu.
akina nani? Hata nyinyi mmejiita. Hii nafikia tangu alafu mwalimu akasema hivi, najua nimemwandika, nimemnukuu hapa vizuri.
Naam. Ndo vizuri.
Sasa wacha tumdondoe polepole. Sasa akasema hivi, maadamu nilisema Yesu ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, kwa hivyo hawa manabii wote waliotangulia hawakuwa na dini.
Ehe. Naam. Naam.
Sasa wacha tuanze na Musa.
Ehe.
Sawa eh?
Ndio.
Soma Waebrania 11 11 24 alafu soma 26.
Waebrania. Naam. Waebrania 11.
Ndio.
Yakobo, Waebrania 11 ngapi mwalimu wangu?
24 na 26.
Inasema Waebrania, hii ni mpya hii, inasumbua sumbua hii.
Sana.
Inanipeleka Ufunuo.
Alafu ameibatiza dini ya Kisabato.
Wacha nitumie ya Sabato.
11:24.
Samahani mwalimu, naona karibia kule.
Naam.
11 ngapi?
24.
Inasema mwalimu wangu 11:24.
Ndio. Kwa imani nani?
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakata, anasema mwalimu, ndio kusema samahani, mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Musa. Ndio. Alipokuwa mtu mzima. Aya 26.
Inasema vizuri 26.
Ndio.
Akihesabu ya kuwa
Akihesabu ya kuwa
kushtumiwa kwake Kristo
kushtumiwa kwake Kristo.
ni utajiri mkuu kuliko
Kumbe imani ya Musa imejengwa kwa nani?
kwa Kristo.
Kwa Kristo. Wewe vipi 7:37 wa Matendo ya Mitume?
Matendo hajaiona hiyo.
Hii hajaiona.
Matendo ya Mitume ngapi?
Yaani hapa kwa university ya bure.
Sana.
7:37 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume nasema 7:37.
Ndio.
Nimeikamata mwalimu, anasema sampuli hii 37.
Naam.
Inasema Musa huyu ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa huyo aliwaambia wana wa Israeli, ndiyo,
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
ndiyo, ndiyo, yeye
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani, kanisani.
wapi? Kwa hivyo Musa alikuwa wapi? Kwa hivyo kanisa wanaoingia ni Waislamu wa Kristo.
Tena Musa alikuwa pasta
Sana. Sasa mwalimu, wacha tumuongezee nabii mwingine.
Naam. Naona haya anasema hii ni kweli.
Ni kweli.
Naam.
Huyo unajua Cherungenga na kanisa Mombasa. 8:56 Kitabu cha 56.
Wapi? Yohana 8. Inasema 8 8 8 8 Yohana.
8:56.
Wacha nikamate vizuri mwalimu wangu.
Tunampatia mmoja mmoja ili akija hapa na pia akileta mandazi atakuja boronge.
Naam. Asante.
8:56.
8:56 Yohana.
Yesu anasema nini?
Ibrahimu
Yesu anasema Ibrahimu baba yenu.
baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu
Kwa hivyo Ibrahimu alishangilia atakaiona siku ya nani?
ya Yesu, si ya mwingine.
Si ya nani? Basi. Kwa hivyo hapo imeisha, hiyo ni 10-0. Alafu mwalimu, First Peter, waraka wa kwanza wa Petro 1:10.
Naam. Nasema manabii wako wa Kristo.
Hatari sana.
Haya. Kisha hizi Biblia zimejaa karatasi hapa.
Hizo ni waha zikipotea mtihani.
First Peter
Chapter 1 verse 10.
inasema 1:10.
Ndio.
Peter, katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo kuanzia Adamu ndiyo Isaya walitafuta tafuta na wakachunguza chunguza.
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Ndio wakatafuta, ndio
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani. Inasema mwalimu, wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao
ulio wanani, ulio wapi? Kwa hiyo manabii wote walikuwa na roho ya nani ndani yao?
ya Kristo.
Sasa roho ya Kristo ilikuwa ndani yako, unakuwa Muislamu, unakuwa Mkristo bila shaka.
Unakuwa Mkristo.
Kwa hivyo wanajaribu kusilimisha manabii waliokufa. Jamani, hatari sana. Mwalimu, wacha hapa ni mkague kwanza.
Nipo. Naam. Naam.
Hebu nipigie 2106 Qur'an.
Quran 2106.
2106 maelezo yake
Nasema Quran 2106.
na 6.
Hii hapa nasema maelezo.
Ndio.
Wewe ndio nikusoma haraka haraka. Nasema, amesema mwalimu wangu, baadhi ya mifano
Naam. Sasa sikiza Qur'an nasema baadhi ya mifano ya hukumu ndio.
ya hukumu zilizonasihiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ni nini? Na ni ulevi.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nini?
Uislamu.
Sasa yeye alisema Adamu alikuwa Muislamu na Qur'an inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nani?
Uislamu. Uislamu.
Sasa kama Muhammad, Adamu alikuwa Muislamu wa kwanza na Uislamu ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Yaani ulevi ulikuwa halali kabla ya kuwa Uislamu.
Naam.
Sasa akuja atuambie ni Mungu na malaika wako walikuwa wanalewa. Sawa eh? Sasa wasituanganye, watuambie ukweli. Kwa sababu kama Adamu ndio kiumbe cha kwanza, sawa eh?
Naam.
Na ulevi kwa mujibu wa Qur'ani ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Naam.
Ni kumaanisha kabla Adamu aumbwe watu walikuwa wanalewa. Sasa sijui ni akina nani.
Naona kama Juma anaitikia kisirisiri, sielewi kama ni ukweli. Maana pengine nimekuwa mzee sione vizuri. Naam.
Sasa tuulize Muhammad 39:12 Qur'ani.
Naam. Quran 36.
Ndio Suratul Zumar 9
39 mwalimu wangu.
aya 12.
Nasema 39 aya 12. Nzuri sana, nasema hivi.
Ndio.
Na pia
Muhammad anasema na pia nimeamrishwa katika kufanya nini?
nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kiumbe cha kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad.
Sasa yeye anatuambia Adamu alikuwa Muislamu. Sasa tumwamini yeye ama tuamini Qur'ani?
Ni Quran tunaamini.
Bila shaka, sawa eh? Kwa hivyo sasa nafikiri yeye hajaiona hata hii.
Ameandika.
Ameandika eh?
Anaandika kwenye nani? Kwenye simu. Asevu kwenye email isipotee.
Alafu mwalimu akasema hivi, asiyeweza kufuata Muhammad amepotea.
Naam. Naam. Ewe.
Yaani Wakristo maadamu wafuati Muhammad amefanya nini?
Wamepotea.
Tuulize Muhammad.
Naam.
Je, anayekufuata amepotea ama ako sawa? Maana ndiye atatuambia ukweli.
Naam.
46:9 Qur'ani.
Hiyo maana haiwachwe hiyo.
Hii inasoma hadi yaumul kiyama.
Yaani hiyo ndio Al-Fatiha ya pili kweli. Inasema 49
46:9 6.
46:9.
Unajua hizi aya za 99 muhimu.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Muhammad anatuambia tutangaze, sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Muhammad anasema mimi vile nitakavyofanywa sijui,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala nyinyi ambao mnamfuata mtakavyofanya hajui.
Asipate ile aliyofunuliwa kwangu.
Yeye afuati ile ila yale aliyofunuliwa. Kwa hivyo yamefunuliwa kwamba yeye ajui atakavyofanywa, sawa eh? Na wanaomfuata kama akina Yusufu hajui kama ni jehanamu anaenda ama wapi.
Na
Kwa hivyo sisi ukifuata Muhammad, Muhammad anasema hapana, follow me at your own risk. Sawa mwalimu eh?
Ndo maana yake.
10:108 Qur'ani.
Qur'ani 10 ngapi?
108
Nimekaribia 10 100.
na 8.
Hii hapa mwalimu wangu.
Ndio.
10:108 inasema, sema enyi watu,
Inasema nini? Sema Muhammad anasema sema enyi watu.
haki imekwisha kukujieni
Sasa Muhammad anasema haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu, basi anayeongoka
kutoka kwa Mola wenu. Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake, na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
ndiyo na
Na mimi si mlinzi juu yenu,
mimi Muhammad amewakataa, mimi si mlinzi juu yenu.
mimi nitoaje habari tu.
Yeye ameshatoa habari, haki imeshakujieni. Hii haki ni nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
2:1.
Haki ni nani?
Ndiyo.
Sampuli hiyo.
Sasa Muhammad anawatuma kwa Yesu, wao anakatalia huku.
Asante sana.
Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Kuja kwa Yesu upate uzima wa milele.
Na sana.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Naambiwa kuna dakika moja, 2:1.
2:1 inasema mwalimu 2:1, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Ndiyo. Anzia ya kwanza.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo haki.
Ndiyo. Na kama mtu akitenda dhambi ambaye ni nani? Mwenye. Kwa hivyo haki ambayo Muhammad anatuambia kumbe ni nani?
Ni Yesu.
Na wamekwama kwa Muhammad, na Muhammad anasema hapana, mimi si mlinzi juu yenu. Sasa tutawaelewaje? Ndugu zenu kujeni, huu ni msiba. Njooni kwa Yesu, tutawabatizeni, na kama maji mnaogopa weather ya Nairobi imekuwa kali, tunaweza chemsha. Kwa hivyo njooni Bwana Yusufu, njoo kwa Yesu. Alafu kuna Yesu mweusi hapa.
Okay, asante mwalimu, dakika zako zimeisha. Twashukuru kwa kutengeneza mada. Twaelekea pande mwingine, dakika zingine 10 tuendeleze mada na ndipo tuweze kuelewa ukweli uko wapi katika mada hii.
Kijana sijui nitamuita dogo ama nitamuita Pastor Virus. Amejitahidi. Nafikiria kwanza tuheshimu akili na watu waliokaa hapa. Unapohubiri hapa, hebu zingatia, hata kama unataka kuact labda filamu ya ucheshi ama ya kuchekesha, baada ya kuthibitisha. Kijana akaja kaakti filamu ya ucheshi, uchekeshaji, kawafurahisha Wakristo, lakini bado somo inabakia tu pale pale. Tunataka andiko moja, sio hata hatutaki hiyo Ukristo dini, kwa sababu hiyo itapatikana. Tunataka neno Ukristo ndani ya Biblia, neno Ukristo. Kaja, oh, unajua Ibrahimu alishangilia. Sisi hatuna shida na Ibrahimu kushangilia kuzaliwa kwa Yesu, hatuna shida. Ibrahimu alizaliwa siku za Yesu, hapana, hatuna shida na hiyo. Kaja, oh, unajua Yesu, Musa alikuwa huko jangwani. Andiko ambayo kama ametoa zote unapata ni za kudandia dandia. Hapa ungetolea andiko moja Ukristo dini, tumalize basi. Ungeona nasimama pale kama Yesu mweusi na kuambia basi mada imeisha. Lakini kwa sababu sasa shapita pita, lakini kwa sababu sisi sasa Waislamu tuna uthibitisho, nitakufundisha kabla kwanza sijaingia kwa hoja yake, kwa sababu nimekaa hapo mpaka nikasinzia. Ilikuwa niandike hoja, nikaona hakuna hoja, naye anasinzia. Mpaka wakati na mwenyekiti anasema oh, dakika imeisha, ndio naamka. Kwa sababu hakuna kitu ameongea. Mwalimu upo hapo?
Nipo mwalimu.
Tunataka haya kama hii 626 Qur'ani. Piga vitu.
626 Qur'ani nasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ehe.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ehe. Tunataka andiko kama hii.
Na hii njia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka kabisa. Andiko moja. Tena uthibitisho wetu mwalimu zile aya amezitoa, mimi sizirudii kwa sababu alitoa thibitisho zingine, andiko zingine za kuthibitisha Uislamu. Andiko ya pili, nataka andiko kama hii. Sura ya 3 aya 68 ya Qur'ani. Piga vitu.
Tatu ngapi mwalimu?
68.
368.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 368.
Naam.
The Holy Quran. Inasema hivi,
Alafu hata Ismaili, unajua rafiki yangu bana, wakati tunapambana tunapatana huko pembeni pembeni, anaambia bana, ya laita lam atruka alislam. Ndio watafuta watafsiria baadaye. Piga vitu.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahim wala
68.
Naam.
Watu nimalizie.
Hapo hapo malizia Ibrahim. Sasa wewe badala ya kutolea Ibrahim alikuwa na wewe umetoa Ibrahim alikuwa anashangilia siku za Yesu. Mimi nakutolea andiko Ibrahim alikuwa Muislamu. Piga vitu.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu.
Unasikia? Qur'an inasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Andiko imeandika tu kabisa alikuwa mtii na Muislamu. Hiyo andiko walakin kana hanifan muslima. Ungetolea andiko kama hiyo. Piga 68 tanbihi yake 68.
68. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inawafikiana
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim. Hiyo dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim ambaye kwamba alikuwa Muislamu inawafikiana
kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
nani? Nabii sallallahu alayhi wasallam.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii
Na ile Nabii Musa, hebu subiri, ya Nabii nani?
Isa yani Yesu ilikuwa vivi hivi
Kwa hiyo hata Musa alikuwa sasa ametoa andiko ya ameshikanisha utafikiria ni treni. Ni treni SGR.
kabla ya kuharibiwa
Kabla ya kuharibiwa Uislamu wote walikuwa ni Waislamu.
na Mayahudi na Wakristo.
Sasa mimi wewe umenitolea andiko za kubambanya bambanya, mimi nakutolea Musa aya 15:21 kitabu cha Matendo. Mimi nafundisha kwa sababu sijaona hoja yake. Ninakuja kwa hoja yake, ameweka hoja mbili ndani ya Qur'ani. Hii 46:9 sijui tutafanyaje. Piga vitu wewe.
Matendo ya Mitume
Kwa sababu hii 9 inasumbua sana.
9
15:21 9 wala.
15:21 Matendo ya Mitume inasema, kwa maana tangu zamani za kale
Inabidi mkanange. Piga vitu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa
Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika
wapi? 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 Ni
masinagogi.
Sinagogi wametafsiri wanasema nini?
Sinagogi maana yake msikiti.
Andiko safi. Ndani ya msikiti alikuwa anafanya 34:8 kitabu cha Kutoka.
34:8 inasema Musa akafanya karaka,
Naam. Musa akafanya karaka karukuu.
akainamisha kichwa chake hata nchi, naye Musa akasujudu.
Musa akainamisha hata nchi. Haya. Haleluya.
Wapi?
Thubutu. Andiko wazi tu. Sasa mwanangu 46:9 ametoa hiyo andiko, nikaona Wakristo wanashangilia.
Qur'an
Acha niipitie kidogo nifanyie upasuaji.
49:6 inasema hivi.
Naam. 46:9.
Nimefika mwalimu 46:9.
Naam.
Mara hiyo hiyo mwalimu mkononi wa paka.
Oh, Muhammad ajui atakachofanywa. Na nyinyi Waislamu hapa mnakunywa chai, hamjui mtakachofanywa. Isipokuwa Muhammad anafuata nini? Hebu soma haya.
Yaani mwalimu
Yaani anasoma haya ni maneno ya Jalla waala. Maneno hiyo anaing'ang'ania, lakini nampa jawabu, hafuati jawabu, anashika pale. Oh, hatajui atakachofanywa wala nyinyi mtakachofanywa, isipokuwa hajamalizia andiko, hajamalizia haya.
alafu mwalimu chai inawauma sana. Ongea na pasta waletee chai yenyu ya maharagwe bana.
Hapana, wewe subutu, maji ya ndimu.
Maji ya ndimu. Sema
Chai. Unajua maji ya ndimu wewe Ismaili, Timotheo. Unajua huyo alikuwa huko upande wa kwetu. Anajua Zakhur.
La yusmin wala yughni min juu, maji ya ndimu. Wewe utatafsiria wenzako za kum ni nini? Ndio utawaletea kesho. Piga vitu wewe.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Naam. Mimi si kiroja mpya katika mitume kweli.
wala sijui
Wala sijui.
mtakavyofanywa mimi
Mimi Muhammad sijui nitakachofanywa
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakachofanywa nyinyi.
Sifuati ila yale niliyofunuliwa kwangu.
Muhammad hafuati ila Muhammad anafuata revelation, wahi. Sasa ufunuo ambayo kwamba anafuata, aliambiwa nini Muhammad na sisi tulifunuliwa nini? 43:68 Qur'ani. Piga vitu.
43:68.
Alifunuliwa nini Muhammad na sisi tulifunuliwa nini? Piga vitu mwanangu. Muhammad hafuati isipokuwa wahi.
43:68.
Ndio nasikia Muhammad kuna maneno anafunuliwa na anasema nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad hasemi pumba tu. Yote anayosema ni ufunuo. Sasa angekuwa anasema sema hata ungepata majina yake mengi na jina ya mama yake na baba yake wote sallallahu alaihi wasallam, angewajaza hapo ndani ya Qur'ani, lakini kwa sababu sio maneno yake, ni maneno ya Mungu, ndio unaona baba yake mama wote hawako ndani ya Qur'ani. Piga vitu.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Sasa hii ndio Muhammad alifunuliwa.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Hebu Waislamu tuinue mikono, waja wa Allah wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Sasa alifunuliwa sisi kuwa sisi Waislamu hatutakuwa na hofu siku hiyo.
wala hamtahuzunika.
Alifunuliwa sisi hatutahuzunika hiyo siku.
Waja wangu
Hebu Waislamu inueni, waja wa Allah. Waja wangu ambao
ambao waliziamini aya zetu
waliziamini aya zetu na walikuwa
na walikuwa Waislamu kamili.
damu. Malizia.
Ingieni
Tunaambiwa sasa hiyo siku hatutakuwa na huzuni. Sasa tunamalizia wapi? Ingieni
pepo bustanini, peponi, yani paradiso, nyinyi na wake zenu.
peponi sisi. Alafu ujue tutakunywa chai hii chai ya majani hii. Hapana. Unajua hii majani ya huko maeneo ya Kericho tutakuwa tunakunywa asali, sijui maziwa, alafu na chenge pia. Unasikia hiyo ndio pepo. Kwa hiyo unapata sasa mimi nasubiri hapa neno Ukristo ndani ya Biblia. Sisi tumethibitisha Uislamu. Sasa mwalimu Pastor Virus alisimama hapa, Pastor Titus alisimama hapa dakika 10.
Titus.
Oh, unajua Muhammadi, unajua Uislamu, unajua, hebu vuta hiyo, unajua hata tuwasalimie. Oh, unajua, hebu kidogo kidogo, Wakristo unajua kuna kitu ndani ya Qur'ani. Oh, unajua. Kazunguka. Sisi tunasubiri andiko moja Ukristo. Andiko kama hii, andiko moja tu tunasubiri. Ukristo dini. Mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Qur'ani sura ya 3. Sura ya 3 aya 100 Qur'ani. Sasa alichofanya yeye hakufundisha dini. Alichofanya ni hii, piga 3:100.
300. Enyi mlioamini, mkiwatii
Enyi mliamini. Sisi tukiwatii, tukiwapatia sikio tuwasikize kila Titus,
baadhi ya wale waliopewa kitabu
baadhi ya wale waliopewa kitabu
watakurudisheni kuwa makafiri
wataturudisha kuwa. Sasa alikuwa anataka tusubiri tutii tu, tusikie.
baada ya Uislamu wenu.
Baada ya sisi kuwa Waislamu wataturudisha. Wala hataki kusikia. Nataka tusikie andiko. Simama hapa. Ujasiri. We Ukristo dini, piga andiko. Sasa kwa hii kamera ina rekodi kwa sababu tumekuletea kamera turekodi neno Ukristo dini. Tunawapenda Wakristo, karibuni katika Uislamu, dini ya Musa, dini ya Ibrahimu na dini ya manabii wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu kijana, ukirudi katika Uislamu sasa tutakuita Ismaili, tutakuita Ishaka kwa sababu ndio alikuja akasingizia alitolewa sadaka.
Okay, asante, tashukuru mwalimu. Asante mwalimu. Tashukuru kwa mada nzuri ambazo imekuwa ikiendelea, na wakati huu tunaingia katika kipindi cha maswali mawili tu kutoka upande maswali mawili.
Wacha niuze swali. Mwalimu, swali langu ni jepesi tu.
Naam.
Mbona unataka kusikia swali? Sio unaondoka, ondoka.
Mwalimu 87:18 Qur'an.
87.
18. Naomba sikizeni swali.
Ameenda kuleta mandazi. Inasema hakika
Naam. Qur'an nasema Ndio.
haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia.
Ndio. Qur'an imeweka mambo wazi kwamba hayo maneno ambayo tunaambiwa ndani ya Qur'ani kama yepi? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Andiko limekauka. Kwa hivyo Qur'an nasema yote tunayoambiwa ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyofanyaje?
Vilivyotangulia
Vitabu vya Musa na nani? Na Ibrahimu.
na Ibrahimu
Na miongoni mwa hayo maneno imesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
ni Uislamu
Sasa mimi nadai aya moja ndani ya vitabu vilivyotangulia. Vitabu vilivyofanyaje?
vilivyotangulia.
Kabla ya Qur'ani. Aya moja iseme Uislamu ndio dini ya kweli ya haki mbele ya nani? Ya Allah.
Umefanya chai imemchoma.
Shamaliza.
Anaitwa Pastor Timothy. Unajua anapouliza swali bana, alafu kauliza swali ni kama mtu awe wajia na hiyo jua, alafu uletewe maji baridi kabisa. Sasa msomaji upo hapo?
Nipo mwalimu.
Anasema atolewa aya vile tunatoa inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Uislamu katika Biblia nadhani, sijui.
Tumtolee katika nini? Hiyo Biblia lugha gani hiyo imeandikwa hapo?
Kiswahili kabisa mwalimu.
Kiswahili eh? Ana Kiswahili sawa eh? Musa alikuwa Mswahili.
Imeandikwa na Kiswahili.
Musa alikuwa Mswahili.
Hapana mwalimu. Hakuwa Mswahili.
Alikuwa Mswahili. Sasa nataka tumtolee katika hii Biblia.
Hakuwa Mswahili.
Sasa kwa sababu mimi nakwambia hivi ukweli kabisa. Andiko inna dina inda Allahi alislam. Kwa nini haipo ndani ya Biblia? 6:91 Qur'ani.
6 6.
Piga vitu. 6:91 Qur'ani. Yaani wewe kabisa unaona Biblia imeandikwa na lugha ya Kiswahili, imefasiriwa. Kwanza original hamna na hamwezi kuipata kwa sababu hakuna kabisa. Wewe unafikiria wewe Yesu enda Israeli useme Yesu, utapigwa bakora kwa sababu atakwambia hujui Yesu. Apiga vitu.
Umesema 6:91.
6:91 Qur'ani.
91.
91.
Inasema na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu.
Naam. Na Mayahudi hawakumheshimu. Safi.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Waliposema naam, safi.
Walisema maneno haya wakati mtume alipoambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Walisema maneno haya naam, safi.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
Sema ni nani? Nani aliteremsha kitabu ambayo kwamba alikileta Musa Taurati?
chenye nuru na uongofu
Ilikuwa ni chenye nuru na uongofu Taurati, sisi tunaamini.
kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu
Sasa wale wafuasi walifanya juzuu juzuu,
zenye vile mnavyotaka vidhihirike,
ile maneno ambayo kama wanataka idhihirike wakadhihirisha, wakadhihirisha.
mkadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha,
Na mengi kama hii ya inna dina inda Allahi wakaficha. Unaona kama andiko kama hii dini mbele ya Mwenyezi Mungu afanya nini? Wakaficha.
wakaficha,
Lakini ile wanapenda kufanya nini?
wakatoa.
Wakadhihirisha. Ndiposa unaona andiko kama hii direct haipatikani. Wakasahau kutoa andiko kama hizi, kama hii 9:9 kitabu cha Zakaria, wakasahau andiko kama hizi. Piga hiyo 9:9. Waliachacha baadhi, lakini andiko kama hiyo hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu nafikiri ingepatikana, nyinyi mngebaki kanisani, yote mngekuwa Waislamu. Lakini ilibaki baki hiyo ndogo ndogo kama hii 9.
Furahi sana binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu.
Safi. Naam. Safi. Utabiri wa Yesu Naam. Safi. Safi. Maana ya Uislamu, maana ya Uislamu unyenyekevu.
Uislamu ndio huo unyenyekevu,
Na Yesu huyu anakuja na ni nani?
ni mnyenyekevu.
Kwa hiyo unaona andiko kama hizo kabakisha kwa Yesu ni Muislamu. Lakini hiyo inna dina inda Allahi ikawa imeondolewa na andiko ambayo kama walizibakisha kama zile nimethibitisha hapa, Musa alikuwa Muislamu, wakazibakisha wakazisahau sahau kuwa aliingia msikitini, Yesu alisujudu kama hii 29:40. We mwanangu, 26:39 Mathayo.
Ndiyo mwalimu.
Kama hizi wakasahau sahau, lakini andiko kama hiyo kwa sababu walifanya juzuu juzuu zile ambayo kwamba wanapenda wakadhihirisha kama hii Yesu mtoto wa Mungu wakadhihirisha.
26.
Ile ambayo kwamba wanachukia wakaona hii tukidhihirisha wafuasi wetu watafuata. Na ujue hiyo tunasoma hapa ni tafsiri. Original ishakwenda kabisa.
Wewe ukitaka nikutolee inna dina inda Allahi, niletee Taurati ambayo kwamba aliteremshiwa Nabii Allahi Musa, ama niletee Injili. Uone nikikupigia baruka ta Yahwe Elohainu, baruka ta Yahwe Elohainu, nakupigia wewe usione wewe nimesoma Kiebrania, nakupigia baruka ta Yahwe Elohainu, piga vitu mwanangu.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Naam, akaanguka kifudifudi Yesu akafikisha uso chini.
Baba yangu.
Hapa Yesu kama hizo akabakisha kabaki, lakini ile ambayo kama ni inna dina inda Allahi hatuwezi kupata kwa hii Biblia kwa sababu ni tafsiri tena chapa sijui ni 50 na ngapi. Na pia kwa sisi tulikuwa tunasubiri andiko kama hii. Uislamu tumeuthibitisha. Yaani tumetoa hapa andiko zaidi ya 10, lakini walimu wetu mpaka kufikia mpaka kwa maswali walitumia dakika 15, wakatumia dakika 10. Unaona? Saa hii akauliza swali, lakini bado hawajatuthibitishia Ukristo. Ukristo dini. Hawa wafuasi wote mimi naamini hapa wamekusanyika, kuna wasomi, kuna watafiti wa Biblia, kuna watu wanasikiza japo wanacheka, kuna ile furaha kwa sababu unashangilia dini yako. Oh, huyu akiguswa, shekha akiguswa. Lakini Wakristo wajanja hapa wote wanataka waondoke na kitu. Unaona? Na Wakristo wengi isipokuwa hawa wa Sabato, Wakristo wengi ukiwauliza Ukristo ni dini, watakwambia hapana, si tumejengwa juu ya imani, sio juu ya dini. Haleluya. Na ukizidi ukimuuliza wapi Ukristo dini, anakwambia mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, mwachie Yesu atawale. Tumejengwa juu ya imani, hatujajengwa juu ya dini. Kwa hiyo hakuna dini, hakuna andiko kama hii. Andiko safi. Ukiangalia Qur'ani, sisi Qur'ani imeweka bayana kabisa. Andiko tena sio moja wala mbili wala tatu. 22:78 Qur'ani.
22:78 Qur'an.
Naam. Tena Allah sema millata abikum Ibrahim huwa sama. Angalia, Uislamu ulikuwa katika ile Taurati original, sio hii. Sio hii tafsiri tena ya Kiswahili ati Yesu. Wewe nani alikwambia Yesu anaitwa Yesu? Huko ukienda unapigwa. Sio hii, katika ile piga 78, piga 78.
Naipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam. Safi.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora,
Alhamdulillah tumechaguliwa tuwe umma ulio bora. Ndio posa hapa nimekuja mpaka hapa Ruben leo.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
We. Naam.
Nao dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Naam, dini hii ni dini ya Ibrahimu na ni mila ya Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Allah alituita Waislamu, huwa samakumul muslimun, alituita Waislamu katika ile original Taurati original, sio hii, sio hii tafsiri original. Na katika Injili original ukituletea tuliitwa Waislamu.
Okay, asante mwalimu.
Alafu mwenyekiti nilikwambia utaitwa Osama bin Laden.
Haina shida. Bora tu tukutane mbinguni na kwa Mola. Asante, tunashukuru kwa dakika 5. Naomba mwalimu wa Kikristo naye achape zake 5.
Aya, asante. Aya, nafikiri ungelijibu ningesilimu leo. Nilijua huwezi kujibu. Nimeuliza swali fupi tu. Qur'ani inatangaza yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia.
Tangulia.
Mimi sikusema Biblia. Nilijua nikisema Biblia utakuja kuning'ang'ania. Nikasema Biblia ni kitabu.
Maana Biblia ni kitabu, si vitabu.
Vitabu vya nani? Tena anajua Kiarabu. Inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahim wa Musa. Sasa mimi ningetaka unitolee aya moja katika vitabu vilivyotangulia. Aya inasema inna dina inda Allahi liislam. Basi bwana, tunaondoka kanisani tunakwenda wapi?
Angekuja na Talmud.
Sasa hiyo aya hakuna kumaanisha hakuna nabii aliyekuwa Muislamu. Mwalimu yeye alichokuja kusema kwamba Torati ya Nabii Musa, Zaburi viliharibiwa. Wewe unapinga Qur'ani 6:110 na ngapi?
115.
Nisomee.
Alafu analeta baruka hata.
Huyu shehe yeye na vituko.
Aya.
Kuna jamaa alimuharibu. Inasema na yametimia maneno ya Mola wako
Naam. Kama Torati yalikuwa ni maneno ya Allah na Zaburi ni maneno ya Allah, hakuna awezaye kubadilisha nini?
kwa kweli na uadilifu, hakuna kuyabadilisha maneno yake.
Kwa hivyo kama Torati maneno ya Mwenyezi Mungu, Zaburi ni ya Mwenyezi Mungu, Injili ya Mwenyezi Mungu, Qur'an nasema nini? Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adila la mubaddila likalimatihi wa huwa samiul alim. Sasa wewe huna hayo maneno ndugu yangu. Umeelewa? Tena wewe ni msomi mzuri unaelewa, ndio naona umetulia. Kunywa chai, endelea kunywa chai. Mwalimu.
Walipatia Yusufu pesa ya mandazi hayarudi.
Kwa hivyo hakuna aliyeharibu, amedai tafsiri.
Ndio. Na
Mimi sikusema some katika Kiarabu. Ungetoa aya moja kwa tafsiri inayosema hakika dini ya kweli mbele ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Mimi sikusema some kwa Kiarabu ama kwa Kiebrania, kwa Kiswahili. Mwalimu, hiyo nafikiri hakujibu, watu wamesikia.
Ndio.
Ametoa aya nzuri 26 umefika 39, akasujudu, akasema Yesu alisujudu.
Kweli.
Oh, umesahau.
Unajua jamaa ni Wakristo kisirisiri.
Kumbe yeye mnamuita Mungu Baba kisirisiri.
Kisirisiri yani.
Wewe ndio umetoa si mimi. Hata mwalimu wangu kaniambia umesikia hiyo aya, akasema nimesikia. So
Yaani mwili ni Muislamu, roho ni ya Mkristo.
lakini roho, amen.
Inasema 29
Ndio. 26 39 Mathayo.
inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu,
Ndio. Kristo akasema nini? Akasema nini? Kwa hivyo Yesu anamuita Mungu nani?
Baba,
Kwa hivyo kama hao wanamfuata Yesu wanafaa muite Mungu nani?
Baba,
Kwa hivyo kuanzia leo hawa wanamuita Mungu nani?
Baba.
Wasipomuita Baba wanampinga Yesu.
Sana
Na ukimpinga Yesu jikoni. Jikoni sikula chips unachomwa.
wanajifanya wako Facebook na data.
Kwa hivyo asante kwa kunisaidia leo. Mwalimu, yani wewe ushamaliza kwamba Ukristo ni dini, manake ni njia.
Ndio. Naam.
Nafikiri ulifundisha huko, siwezi kurudia huko.
Yaani kuelewa hataki.
Kwa sababu unaposema dini manake ni njia. Kwanza neno dini lina mambo mengi sana. Mfano yaumiddin, siku ya malipo katika Kiarabu unaweza kusema lakum dinukum waliyadin, muna dini yenu, manake muna njia yenu na mimi, ama mna mfumo wa maisha yenu.
Wali dini.
Kwa hivyo Yesu ni njia, ndiye akaja akatangaza akasema, ana huwa tariq wal haqq wal haya laisa ahad ya'ti ila li abi illa bi.
Ila bi 14:6 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo ni ngapi mwalimu wangu? Isome kwa Kiswahili.
Inasema
Kisha wewe njoo hapo useme Yesu alizungumza Kiarabu, yeye alizungumza, nitakuonyesha.
hivi.
Naam.
Yesu akawaambia, mimi ndimi
Ndio. Yesu ndio nini?
njia na kweli na uzima.
Ndio. Naam. Sana.
Mtu mimi hapa
Mtu kama wewe ni mtu nyanyua mkono. Ukiona mtu hakunyanyua mkono, wewe angalia vizuri kama ana mbao. Teremsha. Wamenyanyua huko.
labda ni majini.
Soma andiko mwalimu.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi,
Na mtu. Naam. Sikilizeni lugha, kwa njia ya mimi, si kwa njia yangu.
yangu.
Vitu viwili. Angesema Yesu kwa njia yangu, angekuwa yeye si njia. Lakini Yesu anasema kwa njia ya mimi.
Ya mimi
Maanake mimi mwenyewe ndio nini? Ndio njia na kweli na uzima.
ndio njia na uzima.
Nikipewa aya moja ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, iseme Uislamu ni dini ya uzima. Uislamu ni dini nini?
Ni dini ya uzima.
Nahama.
Mimi si kuhama tu, na familia yangu yote
Yote tena wani imamu mina imamu.
basi.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Hatuna tatizo bwana yeye. So, kwa hivyo Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Kama wewe ni mwanadamu lazima mfuate ni. Sasa akaja akasema eti Kristo ndiye alianzisha. Yesu alikuwepo. Upo mwalimu 17:5 Yohana.
5 inasema, na sasa Baba, amemkubali ni Baba.
Naam. Ndio. Amemkubali.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo.
Naam. Ndio. Kabla. Ndio. Ya nini? Kwa hivyo Yesu ambaye ni njia alikuwepo kabla ya nini?
Ya ulimwengu kuwepo.
Nafikiri ameelewa.
Au amekubali, anasema huyu jamaa nao amesema ukweli leo. Haya.
Oh, muda umeisha, asante.
Okay, asante mwalimu. Okay, asante. Mwalimu, tunaomba uweze kupeana dua. Swali. Oh, kuna swali. Okay, asante. Oh, swali la pili.
Nafikiria msiba kweli. Sasa na leo kwa sababu nimepata mtu ambaye kwamba anawafundisha Kiarabu, badala awafundishe Kiyahudi anawafundisha Kiarabu, kana kwamba Yesu alikuwa Mwarabu. Lakini ametoa andiko pale, aya inasema watammat, imetimia maneno ya Mola wako ukweli na uadilifu, hakuna mabadiliko. Sio katika Taurati. Ukiangalia hiyo tafsiri ya hiyo aya watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ukiangalia hiyo tafsiri yake katika tafsiri kama amesoma katika tafsiri ya Imamu Suyuti na maulama wengine, ni inaisharia ile andiko ile. Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha mawaidha hii na sisi tutahifadhi, yani haitabadilika kabisa ni Qur'ani. Sasa nitolewa tammat kalimatu rabbika Taurat la mubaddila likalimati, nisilimu thubutu. Ameunganisha unganisha. Alafu ya pili akasema na Kiarabu, najua akawasomea na Kiarabu, ana huwa tariq. Yesu anasema mimi ndimi njia. Sasa swali linakuja kwa Kiarabu, ma ismu tariqi, ni nini? Ni ipi jina hiyo njia? Kwani njia haina dini? Njoo tuambie hiyo jina inaitwa Yesu. Usubutu. Tunajadili Yesu ama Ukristo. Sasa hiyo ni sasa Yesu anasema mimi ndimi njia. Njia gani? Inaitwa nini? Thubutu. Mimi swali yangu ndogo ndogo, na ndio tumeuliza kuanzia mwanzo wa mada na mpaka mwisho wa mada. Andiko moja, Ukristo ndani ya Biblia. Neno Ukristo. Neno Ukristo. Yeah. Ati ni dini? Sitaki dini. Nataka tu neno Ukristo ndani ya Biblia. Karibu.
Ninasoma.
Okay, asanti Mwalimu Titus, karibu dakika zako 5.
Asante mwalimu wangu, asante mwalimu wangu. Nakusubiri wewe tu. Nafikiri mkutano mzuri sana, sio?
Haya. Ndio. Kabla tuende kwa Biblia, tumjibu na kitabu chake 5:4 inasema maelezo yake.
Na mwalimu wangu. Nasema ama mwanamke wa Kiislamu.
Ama mwanamke wa Kiislamu,
Nasema hana ruhusa kuolewa na nianzie hapa awamisheni.
ndio kwa mamisheni hapo, ndio
Ama ni halali kwa mwanamke Muislamu kumuoa ni halali kwa mwanamume Muislamu kumuoa mwanamke wa Kiislamu au mwanamke wa Yahudi au mwanamke wa Kinasara, yani Mkristo, maadamu ukoo wao umeingia katika dini hizo kabla ya Uislamu haujakuja.
ndio, aha, ndio, aha, ndio, ndio, aha.
Ama hao wanaojiita mission
Kama anajiitwa mission ama missionaries,
wanaoingia katika Ukristo sasa, Ukristo, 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 Qurani hiyo tumeweka.
subiri, wanaoingia katika na shida yake ni u. Kwa hivyo iko kwa Qur'an, basi unafia kuja ubatizwe. Haya, hiyo ni Qur'ani. Sasa mwalimu, waraka wa kwanza wa Petro 4:15-16.
Na waraka wa kwanza wa Petero ngapi ile eti?
Ndio. Yaani wewe unaenda ukimbilia kwa Biblia ambayo Qur'ani yenyewe hujaisoma.
Waraka wa kwanza wa Petero 4:15-16 inasema
4:15-16. Ndio. Inasema nini?
mkile 4:15 maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi.
au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Ndio. Ndio. Lakini ndio, ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo amepata hiyo katika jina hilo.
amtukuze Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Wakristo wanatambuliwa. Alafu mwalimu akasema ukiwa mnyenyekevu wewe ni Muislamu.
Naam, ni Muislamu
Sasa tumpatie Muislamu mwingine.
atamkataa.
Wakorintho wa pili 10:1.
Ukinyenyekea wewe ni Muislamu.
Hivyo ndio amesema.
Okay, Wakorintho wangapi?
Ya wa pili 10:1.
11.
Ndio.
Inasema Wakorintho wa pili 10:10-11.
Aha.
Oh, meipata. Nasema mwalimu.
Maana swali lake lishakufa. Aha.
Inasema basi mimi Paulo
Basi mimi Paulo ni nani?
mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu kwa Kristo.
Aha.
Mimi
Ni
niliye mnyenyekevu.
Yeye alisema mnyenyekevu ni Muislamu, badilisha hilo jina.
Mimi Paulo niliye Muislamu.
Mimi ni Kwa hivyo Paulo alikuwa Muislamu, anatafuta namba ya pasta, anataka kubatizwa. Ndio wokovu huo mwalimu. Mwalimu akaja akasema hivi, na jamaa anafurahisha.
Naam.
Alisoma 60, kwanza some 62:3.
62:3.
Nimeona muda, yani maana kujadili vile mnanyonga muda.
62 ngapi?
Ama nisome 42, 43:61, maana alisoma 68 akasahau kusomea watu aya 61.
Qur'an mwalimu wangu.
40, ndio 43:61.
43:61.
Ndio.
61 nasema, na kwa kweli
Na kwa kweli Qur'ani inatangaza na kwa kweli yani Yesu Kristo
yeye Nabii Isa, yani Yesu, ni alama ya kiyama
ndio Allah is the sign of judgment.
kuwa kinaanza kutukaribia,
Kuwa kinaanza kutukaribia.
msikifanyie shaka na nifuateni.
Msifanyie Yesu shaka na umfuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu Kristo mfuateni, umpate uzima wa milele.
Okay, asante, twashukuru kwa dakika zako 5.
Mnaenda kuja. Huyu Yesu mweusi huyu ujue. Kitambi kina matatizo.
Muda wangu mwenyekiti, idilu huwa aqrabu littaqwa. Fanya uadilifu, keti hapo dakika 5 ni jinafasi. Nashukuru kwanza mwalimu aliona du hapa, acha nimrushe mwanafunzi. Sasa mwanafunzi mwenyewe sasa ndio nataka nimtengeneze ndio hata kesho awe naachia mwalimu nafasi. Nafikiria mimi nimeuliza neno Ukristo ndani ya Biblia, Ukristo. Wewe uamini Qur'ani, umetukana Qur'ani, unakanyaga Qur'ani, unasema sio maneno ya Mungu. Sasa ina maana nguruwe ndio nini? Mkuki kwa nguruwe halali, lakini kwa mwanadamu haramu. Anataka neno Ukristo. Sitaki Ukristo dini, neno Ukristo. Amezunguka, unajua huko sijui wapi. Amezunguka, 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 ametoa aya nyingi. Nilikuwa nataka sitaki kama ni Wakristo tutakuja kujadili kati ya Wakristo na Waislamu nani watarithi ufalme. Hata kesho mchague hiyo mada. Lakini leo tunajadili Ukristo na Uislamu, Ukristo kama dini. Thubutu ipatikane Yahya, mimi hapa unibatize na hii maji ya mtaro hii chafu. Tena mchemshe ikiwa hivyo chafu. Tena mtie chumvi na pilipili. Haipatikani andiko Ukristo dini. Dunia hata iishe kesho haipatikani. Wewe angalia Biblia inawatambua aje? Mwalimu upo hapo?
Nipo mwalimu.
24:24 Mathayo.
24 24 Mathayo.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Piga vitu.
Inasema hivi,
Amekimbilia Wakristo, sasa naenda huko kwa Wakristo kwa sababu amekosa neno Ukristo.
kwa
Kwa maana wanatokea
maana watatokea Makristo,
Kama wewe Mkristo ina mikono. Malizia niko.
kwa
Tulia mwalimu nikunyoe. Wakristo mikono juu.
maana watatokea Makristo wa uongo.
Kwa maana Wakristo Haleluya. Thubutu. Mwalimu upo hapo?
Nipo
15:18 wa Korinto wa kwanza. Alafu mimi nakuonesha leo, nakuonesha Paulo alikuwa Muislamu mnafiki.
na hapo nao,
Nakuonesha. Paulo alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu lakini alikuwa ni wale Waislamu wale wanavaa kanzu wanatoka la ndio wale wale. Alikuwa Muislamu mnafiki. Kwa hiyo sasa umetoa andiko 11 alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mnyenyekevu mnafiki. Piga vitu wewe, alikuwa mnyenyekevu.
na hapo nao,
Mimi nakubali alikuwa Muislamu mnafiki Paulo. Piga vitu.
na hapo wao nao waliolala,
Wangapi wale wanalala wakiwa Wakristo hapa? Inua mikono. Haleluya. Malizia.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Unaniangalia na huruma. Mimi sijawafanya tunacheka. Hiyo ni kicheko, naona sindano. Unajua kuna wakati mwingine mtu mzima akidungwa sindano anacheka. Huyo ametoa andiko. Paulo ananyenyekea. Kweli alikuwa Muislamu mnafiki. 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume. Alikuwa wale Waislamu wanafiki wale. Wale wanasaliti Uislamu. Ndio ina maana alisaliti mpaka Uislamu. Piga 26:9 nimalizie hapo.
26:9. Inasema maana
Paulo. Naam.
marhamu hii
26:9 wewe. 9.
26:9 Matendo ya Mitume. Samahani. 29 26:9.
Kwa maana naona 9.
Nimefika mwalimu.
Naam.
Inasema hivi, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Kwanza alikuwa ni mpinga Kristo Paulo.
Inazidi, nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi Miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikaisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika masinagogi, yani misikiti yote, naliwaadhibu.
Naam. Naam. Safi. Ndio. Kabisa. Ndio. Na mara nyingi ni Paulo. Alikuwa anaingia mpaka masinagogi wewe na silimu kinafiki kinafiki tu. Wewe alikuwa Muislamu mnafiki Paulo. Kwa hiyo hapa andiko kama hii, tulikuwa tunataka andiko. Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam, imebaki ndani ya Qur'ani. Na wachungaji nashukuru sana kwa sababu kuanzia waanze mada yao mpaka mwisho Qur'ani, Muhammadi hajui Qur'ani inasema andiko mpaka moja. Wewe unajua watu si hataki andiko nini ni watu wa Kristo. Tulikuwa tunasubiri andiko. Unaniangalia na huruma mchungaji. Usilimu tukuite Bilali kwa sababu naona umevaa macho yenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wakristo na nitakomea hapa maneno ambayo kwamba nitamalizia kwa sababu sisi Waislamu tumekuja hapa kwa sababu tunawapenda. Na ya pili kwa upendo ambayo kwamba imetuleta hapa na amani, kwa sababu Uislamu dini yetu amani, ndio tumekuja kutangaza amani. Mmepokea amani? Wangapi wanasema tutaishi katika amani? Haya, mmekubali nyote. Kwa hiyo nyote muishi katika amani Uislamu, na tunawapenda sana. Na nafikiria nitarudisha maiki kwa watumishi. Naam, tunashukuru sana kwa mkutano na vile mmetualika hapa. Tunashukuru kwa mwaliko na tumekuja hapa na tunaomba Mwenyezi Mungu hao wenye vitambi wote kama wewe, yule macho ine, huyo mwingine mwenyekiti, nyote inshallah Mungu awafanye Waislamu. Na hao ambao kwamba hawana vitambi pia tutawasilimisha, lakini lazima mtawadhishwe na maji moto. Hao wengine mtatawadhishwa na maji moto, hao wako na vitambi.